Yes, here we go. Another time, another situation. Na hii sijui niite maisha baada ya machafuko, ndo niite hii series hivi, lakini ni wakati mwingine tena kama wiki mbili hivi kwenye madini.com ambayo unaipata kwenye radio. Nilikuwa sijapata nafasi ya kwenda live ama kusikika kwa sababu ya kile kilichotokea baada ya uchaguzi hapa Tanzania. So kama wiki mbili hivi kulikuwa kuna rapsha ambazo na mudi ya nchi ilivyokuwa na nature ya madini.com ilivyo, kwamba sio kipindi ambacho ni cha kuripoti breaking news, ni kipindi cha kujadili issues. Ilibidi tupishe ule muda upite ili sisi tuweze kuendelea na mambo yetu. Kwa hiyo ni another time. Leo nipo ndani ya DRC Congo na tutazungumzia hiki hiki kwa sababu miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu Tanzania, ilikuwa ni miezi kadhaa nyuma, nilifanya live hapa na meneja Mwafrika, brother ambaye yuko ndani ya eneo la Kivu ya Kaskazini, Goma, ambapo kumlitokea machafuko ya M23, na alipitia situations nyingi sana za kimaisha, ikiwemo kwenda kukaa kambi za wakimbizi Uganda, maisha yakamshinda. Alikuwa na biashara yake ndogo, vurugu zikafanya akaibiwa, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo alipitia wakati fulani mgumu, na tulikuwa tuna keep in touch kwenye level ambayo nilikuwa najua anayoyapitia na tulikuwa tuna discuss. Sasa juzi amenitumia picha ambazo ananionyesha kwamba maisha ndani ya Goma yamerudi, which tulifanya session hapa na yeye akatuelezea jinsi ambavyo amerudi Goma na akatuambia maisha chini ya M23 ni bora kuliko hata alivyokuwa chini ya serikali, na haya ni maneno yake mwenyewe kama mwananchi ambaye anaishi lile eneo. So maisha yamerudi kawaida sasa hivi, biashara yake imerudi ya duka, amefungua tena duka na mipango imeanza tena. So ikanipa hii kutaka kufanya naye session kwa sababu ni kama inawiana na kile tulichokifanya hapa pia, kwamba Tanzania tumepitia hiyo situation na sasa hivi tupo kwenye kuelekea kujiponya ama kupona. Na wakati tukiwa tumejeruhiwa, kuna watu wamejeruhiwa kwenye kisaikolojia, kuna watu wamejeruhiwa kiroho, kuna watu wamejeruhiwa kimwili, kuna watu wamefanyiwa vitu vingi sana. Na kwa sababu hiyo nataka tujadili ama tufanye hii session kama session ambayo ni kama therapy na inawezekana isiwe wa mwisho. Mzee meneja Mwafrika, kwema kaka?
Eyo eyo, fresh, niko tayari, niko salama. Vipi ze?
E bana, fresh sana. Okay, ndani ya Goma bado.
Tuko Goma kama kawaida.
Unaipenda Goma yako sana.
Ah mzee, mimi ni mtoto hapa.
Definitely. Meneja Mwafrika, tuanzie kwenye interview ambayo nilifanya na wewe mara ya mwisho. Moja ya swali nilikuuliza, nilikuambia hebu tuambie, sisi tunaelekea uchaguzi Tanzania, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nikakwambia hebu naomba uongee na sisi kama mtu ambaye umepitia machafuko, umeona maisha ya vita, umeona maisha bila amani yanavyokuwa, na uliongea kitu fulani deep sana ambacho kwa haya yaliyotokea Tanzania sijui kama Watanzania walikuelewa. Tukirudi pale, nini ambacho baada ya kusikia Tanzania ni kitu gani ambacho Kongo wanaongea kuhusiana na huku Tanzania, na nini ambacho wewe mwenyewe ulipata ukizingatia kwamba uliongea kauli kama ile ya kutuasa kwamba tuilinde amani?
Kwanza nitatanguliza na pole kwa watu wote ambao walipoteza ndugu zao, maana kiukweli tuko mbali, lakini mtandao imeturahisishia kuwa karibu sana. Tumejua Tanzania kumekutwa na nini, tumesikia watu wengi wamekufa, wengine wamepoteza biashara zao. Seme kwanza pole na nafsi za wale waliopotea zilazwe mahali pema peponi. Kiukweli kwanza kama Mwafrika ningesema tutangulize mafikiri yetu yone mbali, tunataka nini na tunatakiwa kufanya nini ili tufikie ile lengo. Maana mimi nimeshawahi elewa dawa ya shida sio vurugu. Dawa ya shida ni kuelewa na kuitatua kikubwa namna gani.
Yeah.
Naelewa kwamba kukiwa na tatizo government na raia, suluhisho fulani. Kwanza Tanzania nyewe mna bahati. Mna bahati kwa nini? Tanzania inawapa nafasi kuongea na wakubwa. Unaona, mnapata zile ni bahati, ni neema ambayo Tanzania mko nao, lakini ni kama watu hawajaelewa, lakini ni neema. Maana sisi wengine nchi zetu tunakuwa kama tunaongoza na madikteta, unaona. Kwa hiyo kwa kila kilichotokea Tanzania, mi sita hukumu raia, sita hukumu government, lakini Raia wangepewa na ile nafasi waeleze government, sisi ni sababu ya hiki na hiki na hiki ndo tulichukia, na sio kwamba mmeshinda.
Mm.
Maana tukipewa tena nafasi tunaweza tena tukaandamana kama hamubadili.
Mm.
Unaona, pengine mimi ngambo yangu sehemu yangu nazoeaga sema chance ya pili ndio inakuwaka chance ya kwanza sio chance. Si wameandamana wampatie rais second chance, lakini wamwambie sisi kama uliona tumeandamana ni sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki, sio vile haukutuongoza tunavyotaka ama tunavyopenda utuongoze.
Mm.
Kwa hiyo si tumekupa tena kama mitano, tungetaka uende hivi.
Mm.
Kwa nini hatukuandamana wakati wa Magufuli? Kwa nini hatujaandamana sisi wa Tanzania? Kwa maana sisi tunaposoma historia ya Tanzania hatujawahi kusikia Tanzania wameandamana, ndio mara ya kwanza.
Mm.
Imfunze rais lakini kiadabu, maana jambo kutokana na yoyote mambo yoyote hiyo, huyo ni rais tu. Rais anabaki kuwa rais, anastahili zile heshima zake.
Mm.
Kwa hiyo wachukue kamati fulani za vijana, wachukue kamati fulani za wananchi, waende government wamwambie sisi tumezunguruka, tumekaa na vijana, tumeelewa ni hapa na hapa ndio ilikuwa tatizo. Pengine sababu tu hamkutupa nafasi tujieleze, lakini tungeomba hii isijirudie tena. Ndio hivyo.
Wow. Na Meneja Mwafrika umeongelea kitu kimoja ambacho nilikiongelea kwenye moja ya session za nyuma za niliweka kwamba kufix kufight system na kufix system, kwamba watu wengi ambao wanajua kupigana na system, kuiondoa ama kuikosoa system, mara nyingi hawajui namna ya kufix yale matatizo ambayo walikuwa wamesema kwamba ndio wanayapigania.
Ndio.
Na mara nyingi tunakuwa pia hatuna hiyo discussion ya kwamba tuna fight hii system then tuna fix vipi hii system. Na moja ya mfano ni Congo, ambao kweli tulikuwa tunajua tumuhitaji Mobutu, lakini baada ya kumuondoa Mobutu huwezi kusema kwamba mpo sehemu ambayo mlitamani kuwepo.
Hapana.
Na ni kitu ambacho pia ulituonya kuhusiana na Tanzania wakati ule.
Ndio. Sema ningewaambia Watanzania hajawahi tokea rais mzuri ama rais mbaya.
Mm.
Unaona? Maana kila binadamu, mimi ninavyoamini, kila binadamu ana zile kasoro zake.
Mm.
Lakini binadamu mbaya ni ule ambaye hashiki onyo, wanayemuonya akionyeka, wanapomuonya haonyeki. Naeleweka kile Kiswahili?
Mm.
Wanamuonya lakini zile onyo, mashauri haziingii kichwani. Kwa hiyo hiyo hashauriki.
Yeah, hashauriki.
Kwa hiyo kama Mama Samia ni mbaya ama mzuri, hiyo sio ishu yetu.
Mm.
Atakuwa mbaya kama tukimwambia kisha asitusikie.
Okay, nimekuelewa.
Maana Aisha kuwa rais, sio kuambia watu tena mchague, maana tumesikia
Lakini okay, kura zinaonyesha kwamba alichaguliwa na sisi official statement tulizonazo ni hizo hapo, lakini malalamiko pia yapo, na ndicho ambacho nilitaka kukisema. Siku moja niliongea hapa na kwenye hii session na Yeriko Nyerere ambaye kipindi hicho alikuwa Chadema, ni mtu wa Chadema, na nikaongea pia na moja ya washikaji ambao wako CCM.
Ndio.
Niliongea na makada wote wawili na niliwaambia unahisi mfumo ambao upo kwenye siasa zetu, yani mfumo wa siasa ama wa utawala kwenye nchi za Afrika, labda ukutengenezwa kwa ajili ya kutusaidia sisi matatizo yetu, labda hata umweke Yesu kwenye madaraka, bado tu kwenye huu mfumo hatuwezi kusaidiwa matatizo yetu. Umeshawahi kufika mahali ukahisi hivyo pia
Kuhisi vipi?
kwamba mfumo labda system tulionayo ndo sio system ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kutufanya tuendelee sisi kama Waafrika?
Sio tatizo sio system.
Mm.
Tatizo ni wanaotuongoza ndio wanatusaliti.
Okay.
Unanielewa?
Mm.
Tukitwala Ibrahim Traore.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ibrahim Traore ni rais wa nchi gani?
Ni wa Burkina Faso.
Burkina Faso.
Mm.
Je, yeye ni system inambeba inampeleka ama yeye ndo anapeleka system?
Lakini sasa zile ni stori za kwenye media. Yule jamaa ukiingia mle ndani maisha yao ni magumu sana.
Na alichokifanya pia anaishi na maisha kama ya Russia vile vile.
Ndio.
Yaani amemuhama bwana mmoja Marekani, anaenda kwa bwana mwingine Russia, ambaye wanaingia makubaliano yale yale ya madini. Kwa hiyo unagundua kwamba sisi hatujitegemei mwisho wa siku. Yaani utatoka kwa bwana huyu kwenda kwa bwana huyu, lakini huwezi kujitegemea.
Ndio.
Labda tunahitaji mfumo wetu wa Kiafrika, labda turudi kwenye ufalme. Si tumelelewa kwenye ufalme.
Unaona mzee, nazoeaga sema hivi, sisi Waafrika kwanza tukitegemea mabadiliko, mabadiliko haitakuja kamwe, haitatokea.
Eh.
Tutaishi, tutakufa, kizazi kingine kitafuata, mabadiliko haitatokea. Tunachotakiwa kukua nacho ni akili ya kuendana na hiyo system ya wazungu.
Okay.
Ndio hivyo mimi nakuamini, sijaambia watu waamini kama mimi,
Kwa hiyo ni maana yake unasema ni too late kuanza sasa hivi kutafuta system yetu.
hata twende. Donc, kwa hiyo namaanisha nini? Sijasema imekuwa sio too late, hatujachelewa na hatujatangulia, lakini inaomba busara fulani ambayo inatakiwa twende nayo. Unaona wazungu tuelewe tu kwamba mbo hao wamekula hichi na sisi tunawakula nini?
Okay, nimekuelewa. So kuzungumzia hilo meneja Mwafrika, kuna issue ya Gen Z. Gen Z wamekuwa na ni kama generation ambayo ama kizazi ambacho kinazungumzwa sana, oh, Gen Z wameandamana Nepal, Gen Z wameandamana sijui wapi, Gen Z wameandamana Kenya. Haya ya kwetu Tanzania sikusikia sana kama Gen Z walihusishwa moja kwa moja, lakini nao kama walikuwepo. Hivi Gen Z wa Kongo wakoje?
Gen Z ndo kama watu gani?
Ni vijana waliozaliwa kuanzia, hawa vijana tunawaita watoto wa 2000. Watoto wa 2000 wakoje wa Kongo? Ni kizazi kilichochangamka ama kimezaliwa kwenye vita, kwa hiyo kinaogopa zaidi mamlaka? Maisha yao ya kijana wa aina hiyo, kijana wa kuanzia miaka ya 96 kuja mbele mpaka 2025.
Vijana vitoto vya 2000 havina akili Kongo.
Wanafuatilia siasa Kongo.
Vitoto vya 2000 Kongo havina akili.
Kwa nini?
Nanielewa? Mfano mimi nikimtongoza demo wa 2000 naanza muogopa, naanza kuwa na hofu naye.
Kwa nini?
Sijamsikia, sijasikia anafikiria nini, anaonaje maisha, lakini akiniambia tu umri wake ni wa 2000 kupanda naanza muogopa.
Wana tabia gani ambayo unaifanya inaogopa?
Kwanza tunaona kwanza kama hawana akili, ni kama hawaoni maisha, hawana zile vision za kuona maendeleo. Ni wachache, sijasema ni wote, lakini wale ambao wanafikiria nchi, wanaofikiria mabadiliko, evolution ni wadogo, ni wadogo. Wao wanatanguliza starehe mbele,
Okay. Kwa hiyo Gen Z wa DRC hawapendi kabisa mambo ya siasa.
unaona. Kwanza sisi Kongo watu wengi wanaogopa siasa, hawajiweki kwenye siasa kabisa. Unaona watu wa Kongo unaona Uganda kuna mama mmoja ambaye aliniambia, nyinyi watu wa Kongo mnapenda starehe sana, na nilimuelewa. Anasema mtu wa Kongo ukiangukia dola 100 haziwezi zikaisha na haujanunua mavazi. Hawezi maliza dola $100 na hujanunua shati. Mtu wa Kongo hapa.
Kwani Gen Z nao wako hivyo hivyo?
Ndio hivyo. Huyo mama ndio hivyo aliniambia na nikamuelewa, nilimuelewa na alisema ukweli. Watu wa Kongo wanapenda muonekano sana, wanapenda vitu, wanapenda starehe.
Lakini okay, nataka kujua kizazi hiki kwa sababu ndo kizazi tunachokitegemea baadaye. Hichi cha watoto wa 2000 hawa wanaitwa Gen Z. Ni kweli Kongo unavyowaona hakuna ambao wanaibuka labda kwa sababu wameona hatuwezi kukaa tena kwenye ukandamizaji, ama wakaachana na mambo ya kupenda mavazi sana kwamba ni mambo ya zamani. Hakuna vitu ambavyo unaviona labda wako tofauti na vizazi vya nyuma vya watu wa DRC.
Unajua inatokana na madiscipline. Discipline na watu ambao wasimamizi. Niseme mfano, unaona vijana ambao wamekuwa mashabiki zangu, shabiki wa maisha yangu, unaona, nawapa tu mara mingi ongera na naaminia kwa asilimia fulani kwamba hawatopotea. Hapo nimesema wasimamizi. Kwa hiyo Huyo mtoto wa 2000 akianguka kwenye njia good way ya mtu fulani, kisha idea zao zikabambana, huyo mtoto akawa naye na akili na busara ya kuelewa na kusikia, huyo hatopotea. Pengine niongelee tena discipline munamna gani? Unajua sijui wanahitaji kwa Kiswahili. Unajua slam,
Nini?
slam,
Slum.
slam.
Slums ni okay, ni slums ya Kiingereza.
Slam hii namna unaona kuna marappers
Okay. Slums unajua ya Kiingereza ni nyumba hizi zile za Uswahilini, okay? Unazungumzia hivi?
ni style fulani ya wasemaji.
Ni?
Ni style fulani ya wasemaji. Unaona mfano kama Mrisho Mpoto.
Ah, okay, yeah.
Unanielewa?
Ushairi, washairi.
Mrisho Mpoto si ni slam, anafanyaga slam, haiko rapa
Ah, oh, nimeelewa. Tunaita kughani, anaghani mashairi.
wala. Kwa hiyo sikuelewa Kiswahili ndio maana unaelewa? Hapa Kongo vijana wote ambao wanafanya zile style za muziki ni vijana ambao wana inspire vijana wengine. Imekuwa kama discipline fulani ambayo mimi jamaa akiniambia tu anafanya ile style, hata kama background yake ana ile maisha yake ingine, anaweza akasex na mtu wake, anaweza akavuta bangi pengine, lakini mimi mtu akija kwangu ananiambia anafanya ile style, kwanza naanza muamini.
Okay.
Maana unaona discipline ya wao ni kwamba wanashauri muziki wao sio ukifata ukienda kwenye tamasha za watu wale wanaweza akaperform hata watu 20 na wote utasikia wamekufunza kitu.
Okay.
Hakuna ambaye atasifia makalio, hakuna ambaye atawaambia mwende kwenye sherehe, hakuna. Utasikia tu miziki zao wana write mambo ya kufikirie, unanielewa?
Okay. Kwa nini umechagua kuwaelezea?
Nimewaelezea tu kwamba kutokana na mada nimesema. Kwa hiyo mimi mtoto wa vitoto vya 2000 ndio tuko na vita. Mtoto wa 2000 ambaye anafanya ile style, huyo mimi namwamini na simweke kwenye ile list, simweke kwenye hiyo list ya wale watoto ambao sisi tunaona kwamba wamepotea.
Okay, kwa hiyo kumbe Gen Z, mimi nilidhani labda Gen Z wa Kongo wamezaliwa kwenye matatizo, kwa maana especially hao wa upande wa mashariki mwa Kongo kuelekea huko wanaongea Kiswahili, labda wangekuwa aggressive zaidi, wangekuwa conscious zaidi. Kumbe umeniambia nao Gen Z ni Gen Z tu.
Hapana, so unaona mfano sisi mimi generation yangu, watu wengi, marafiki zangu wengi, mimi ndo mdogo wao kiumri. Sasa wale ambao tunaita Gen Z wengi ni kama wananifuatilia, unaona? Siwezi nikakuficha Grayson, nikimaliza kila interview, nikimaliza andika status, Wale ambao mmeita Gen Z ndo wa kwanza wanaoniandikia, achana na hayo maisha, utakufa bure. Kwa hiyo wanauoga hata wa kuongea. Wapo wachache ambao watakwambia mzee, tuna idea moja, tumebanana kimafikiri, na mimi nilikuwa na hii wazo.
Oh.
Ni wachache,
Wow, Gen Z wa Kongo maana yake ni kwamba situation yao haijawafanya wakomae zaidi, imewafanya waachane zaidi na issue.
Hawajakomaa.
Okay, tumalizie kwa issue ya, sitaki kukuchosha sana leo, tumalizie kwenye issue ambayo imenifanya nikakutafuta sasa, issue ya maisha baada ya vurugu. Nikaona ukanitumia duka lako limerudi tena, cheki vifaa kama tunavyoona mpya nini, unatabasamu tena, kuna ile sehemu ambayo tumeongea tutawapushi wasanii pia wa DRC kupitia ile platform tumeongea.
Mzee. Sorry.
Okay, mteja jamani hapo.
Bien system. Bien system. Kafujo pardon.
Okay, so unavyojisikia sasa hivi, ulikuwa tunaona maisha yako umeenda, umekuwa mpaka mkimbizi Uganda, umerudi na yote ulifilisiwa na fujo zilizotokea pale na M23.
Ai.
Kwa hiyo ulichokipitia wamepitia wafanyabiashara wengi pia Tanzania sasa hivi.
Na wengi hawana mitaji tena, mitaji ilifilisika. Nini umejifunza kuhusiana na maisha na vurugu na yote uliyopitia mpaka sasa hivi umerudi tena kibanda chako kimekaa vizuri?
Kwanza shauri moja ambao unaweza nikaambia vijana, unapojiamini unaweza. Hiyo ni shauri ya kwanza maishani ukijiamini unaweza. Shauri ya pili, hatuishi ajili ya watu. Anayefikiria watu watasema nini, watu wananiona nani, huyo hatoweza maisha. Maana Grayson, hii duka ili nikae leo tena kwenye duka mzee, nimeaso
Mm.
nimeaso, usione hii chafu inaanza rudi mzee.
Na enjoy sana kuona sasa hivi unacheka mwanangu, nakumbuka aso zako.
Mzee, hapa nina furaha leo na mimi mama tena ananiita nitumie vocha, unaelewa nilikuwa naongea nini? Kuna zile muda ambazo unapoanguka ili uinuke unachukua chochote ambacho kitatokea cha kugusa ili uinuke.
Mm.
Haimaanishi ni nini, haizuru ni kitu gani, lakini we nia yako ni kuinuka. Unaweza ukachukua matope, watu wanakuona wanakucheka, una ujamaa, usi alikuwa na shine huyu, usi ndio alikuwa good life nini.
Mm. Mm.
Unaona, anaanza chukua matope, una amechakaa, una amenini.
Mm.
We focus, endelea, ujue nia yangu ni kuinuka, kumbe hii tope naigusa ili ni kwenye njia na ni lazima nipitie hapa.
Sure.
Na kingine ambacho naweza kuambia vijana mzee, kitu cha kwanza ambacho kinaua vijana ni wanawake.
Okay.
Cha kwanza, haizuru dini, haizuru kichwa chako, kinachoua vijana ni wanawake. Kwa nini nimeongea hayo mzee? Mimi nilikuwa mtu sio kwamba kwa kabisa najiweka kwenye level ambayo sio yangu, nasaidiaga watu milele.
Mm.
Vijana wengi, awe kijana awe mvulana, walikuwa wakiniita, nimepata tatizo ya $10, nasema upite kesho dukani nitakupa. Hata nisiyemjua akibahatisha tu kupata namba zangu, maana namba zangu kwenye social media naziwekaka. Nilikuwa nasaidia watu sana sana wanaoomba na wanaokuwa na mahitaji ambao sio mkopo, ni wanawake. Heri vijana wenzetu au akakuita nisaidie na $20, inakuwa kama deni, nitakurudishia baada ya wiki mfano.
Mm.
Lakini wanawake ni kama anakuja anakufanyia hisia fulani hivi, anajua huyu atoa tu.
Mm.
Unaelewa mzee?
Mm. Yeah.
Tumesaidia wasijana wengi, lakini nilipofilisika mzee, nilikuwa na text message kwa mtu ambaye naamini huyu yeye nilimpa sana, huyu nishawahi msaidia, huyu najiamini nikimwambia nina shida atapata huruma.
Mm.
Unamuita unamteti, sio hata kwa ajili ya kutumia pesa, vocha tu, namwambia kwa muda ninaopitia leo kuwa yangu online inanifanya niishi, maana watu wangu wanaponikuta online ndo wananisaidia, nisaidie na vocha.
Mm. Yeah.
Mzee, nisitakuvicha hapa, nina namba ambazo 10 nimeziweka kwenye karatasi ya moyo wangu ambazo zimeniblock sababu tu ya kuomba.
Mm. Wakati unapitia magumu.
Ndiyo, na kwenye zile namba 10, namba 6 ni wanawake.
Mm.
Hawakuwa ma girlfriend, hapana, walikuwa marafiki tu, lakini niliishi nao nikijiamini, nasema nikipata changamoto ama matatizo, hizi ni namba ambazo naweza nikaita, hawa wana deni zangu.
Mm.
Nilipoandika sana waliniblock, na mimi nimeziweka karibu, nimeziweka pembeni, na wengi wao nikiwakuta njiani tunacheka, na lakini nawaambia wewe hatuishi tu, unanielewa mzee?
Yeah. Napenda kutumia formula moja ya muda ambao tunatumia kuwakumbuka wale ambao wakutufanyia mambo mazuri, Tukumbuke kuwaenzi wale ambao walitusaidia wakati tukiwa kwenye wakati mgumu. Wapo lakini waliosimama na wewe.
Wapo nina marafiki mzee, unaona ile siku ambao majambazi waliniingilia, nina braza wangu, acha niseme jina yake leo, Wakongo wanatoaga majina. Nina braza wangu anaitwa Aesthetic Mwalimu. Ndo jamaa tangu kuishi kwangu, ndo mara ya kwanza rafiki ananipatia $100 ya bure ambao sio deni.
Yeah.
Braza, umeingiliwa, mali yote imeenda, nina $100, sijui utafanya nao nini, lakini kama utaanza, kama utanunua mavazi, maana si mavazi yangu nao ilichukuliwa, lakini hizi braza sio deni. Huyo na mheshimu sana. Kule Uganda nina braza wangu mwingine ambaye tuliishi hapa Goma naye fresh, tukakutanana naye kule, na hata kurudi Goma ni yeye alinilipia, alilipa transport yangu, Nyunda Shadraki. Kisha kuna demu mwingine, Grayson, sikia story. Kuna demu ambao nimemjua kwenye FB, Facebook,
Okay.
sijawahi muona hivi, anaitwa Jela Mukaba.
Jela Mukaba.
Ndio, anaishi Kenya, ni Mkongo, anaishi Kenya.
Wow.
Huyo demu aliniamini, nilimwamini. Huyo alikuwa akijiuliza, huyo ndo alikuwa najua mchana nitakula nini, usiku nitakula nini, nikiwa Uganda.
Wow.
Mpaka leo sijawahi kumuona, mpaka leo
Wow. I love
namwambia tu, wacha Mungu abariki, wacha nimeanza kazi, wacha nikuwe na pesa kidogo, nitalipa nauli nije kukuona.
I say. You see, umeona kwamba wakati kuna maelfu watatusaliti, Mungu atakupa watu wanne watano ambao watakufanyia kila kitu ambacho wale maelfu hata utawahitaji tena, na utakuwa na utainuka tena.
Ah, mzee.
Na you see kwamba inabidi sana tuwakumbuke hao watu ambao wanakuaga na sisi sehemu ngumu, na sometimes watu ambao wanatublock kama hivyo, wala usiwazungumzie. Yani na wewe yani unawablock. Yani moja ya namna pekee adhabu kubwa ni kuwasahau watu ambao wametufanyia mambo mabaya, alafu tunawakumbuka na kuwaenzi kila ambao watakuwa na sisi kwenye nyakati ngumu.
Ndio, ndio. Kwa hiyo wapo wengi, mfano mama yangu, mama mzazi amenisapoti pia, maana unaona sisi kwenye desturi yetu, mimi ni kijana wa kwanza home.
Okay.
Unaona wale vijana sita ambao wako nyuma yangu, mama anajua na anaamini kwamba ni majukumu yangu. Kwa hiyo naposhindwa, yeye mama anajua tu kwamba huyu akishindwa, hao wengine kesho yao iko kwenye changamoto. Nimeinuka tena kwa ajili ya sababu ya zile maombi za mama, mbinu fulani, shauri. Kwa hiyo niko stand up tena. Nina brother mwingine anaitwa Jedeo Bushu.
Oh yeah.
Mzee, nina jina kadhaa ambazo nimeamini na nimesema hata nikifa nafsi yangu itazidi kuwashukuru. Nimepitia maisha magumu Grayson, nimepitia changamoto ambao leo mimi mtu akija ananiambia ni braza wangu, leo unaona ananiambia huko braza wangu, wakati nilikuwa na hamu ya huo ubraza ukanipotezea.
Wow.
Nacheka tu ya kinafiki, lakini moyoni najua.
Nakuelewa sana kwa situation uliopitia hapa na uzuri ulioshare na sisi maisha yako ya kuingiliwa hapo M23 walivyoingia Goma mpaka ukaenda Uganda kama mkimbizi, umelala maisha magumu sana kutoka kwenye mtu uliokuwa unamiliki duka lako unasaidia watu, wewe ndio wakusaidiwa. Alafu unajua watu wengi hawajuagi. Kuna rafiki yangu mmoja naye aliniambia hiki kitu, akaniambia mimi na wish na mimi napitia pia hiyo kwamba kuna wale watu ambao wewe ukiwa nacho una watu wengi sana wa kuwapa, lakini wewe siku hauna watu wengi wa kuwaomba. Achana na wale wa kukupa, hata wewe watu wa kusema naomba una wachache sana.
Ndio.
Na kuna rafiki yangu mmoja akawa analalamika kwenye hiyo situation, anasema mbona mimi huwaga sina wa kunipa, mimi na wa kuwapa tu. Nikamwambia laiti ungejua inavyoumiza mtu ambaye umezoea kutoa kuomba, Yaani unajua kusaidiwa, hata kama mtu anakusaidia, mtu uliyezoea kutoa unakuwa unaumia sana ukijikuta unasaidiwa. Yaani hata kama unao watu wa kukusaidia, ile kusaidiwa inauma sana.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha Mungu kukurudisha tena, maana yake anataka uendelee kufanya ile kazi ile ile ya kuendelea kujitolea, na labda inabidi asikunyime tena, kwa sababu ni maisha magumu sana wanapitia watu ambao waliokuwa wamezoea kutoa, wakifika mahali inabidi wasaidiwe.
Ndio. Nilikuwa na kitu cha kushukuru. Nitashukuru kwanza talent zote za Goma, hasa zile talent ambazo hazijajulikana, zile Maden talent.
Oh, yeah.
Sio kwamba walinipa pesa, lakini walinipa nguvu.
Okay.
Unaona Grayson, hatujawahi kupata nafasi ya kueleweka sana na dunia, lakini naendeleaga kushukuru Mungu kwa kitu nilicho, mtu nilie. Kwa nini? Kuna zile Grayson, kuna talent nyingi ambazo zinanitegemea, talent nyingi zinanitegemea sana kabisa sana. Kuna wananitegemea kwa njia gani? Wapo wengi ambao wako na haja, wana hamu, wana haja ya connections.
Yeah.
Wengi nawasaidia kwa njia ile.
Okay.
Nasema kwenye East Africa Radio nina my brothers pale wanaweza wakakupiga rahisi sana.
Na hicho nilikuwa nataka ndo tuziongee hizo talent. Tuliongea kidogo kwamba tunataka kuanza kusupport rasmi talent za Kivu na Goma kiujumla, na lengo ni kusupport talent za Afrika Mashariki kupitia platform yako, kwa sababu wewe ni manager pia wa wasanii na una connection kubwa pia hapo Kongo.
Ndio. Ndio.
So tunaanzaje?
Ndio.
Vijana wapo wa kutosha, kwa sababu nataka hata wao wanaruka kwenye madini.com wasikike kwenye platform zetu, watu wawafuatilie.
Yeah. Hiyo idea kwanza, Mzee Grayson, sikia hapa vizuri, na kila ambaye anatusikia nitawaomba sapoti sana, maana mimi mwenyewe siwezi, mimi mwenyewe siwezi, zaidi ya background, zaidi ya simu yangu, sina kitu zaidi, sina pesa za kutosha, lakini kwa uwezo wa Mungu tutaweza.
Yeah. Yeah.
Idea yangu ilikuwa vipi? Hapa Kivu kuna wale wasanii ambao wao vichwa vyao tunawaambia wamejulikana ni masters. Wale nawaachia ustaz wao, nawaachia ustaa wao. Kuna zile talent zingine ambazo sasa ziko manyumbani, vijana akiimba hapo unasema mbona huyu hata Lucky Dube afike, lakini hajatambulika, haeleweki, hajaonekana. Wale ndo wanaoni text na ndo wanaoniamini sana, maana si mastaa wanaongea na mimi kama mastaa.
Okay.
Mfano Grayson, ukimwandikia Diamond anajua tu ni Grayson. Unaona? Lakini kuna wale wengine ambao nao inbox zako wanasubiri, ukiwazibu hata ni kwema, anaenda ambia mama yake Grayson amenijibu, Grayson. Unaona? Ndio hivyo na sisi tulipo sasa.
Yeah.
Zile vile vipaji, mimi nataka niwaaminishe kwamba dunia inaweza ikawatambua na wanaweza wakapata nafasi zingine, wanaweza wakabahatisha, maana kesho ni siri. Pengine kutokana na zile session ambazo nataka kuanza kuzifanya, pengine kutatokea mtu mmoja ambaye atakuwa akifuata madini.com, atakuwa akifuata Planet Bongo, ataanguka kwenye hicho kipaji na anaingia connection, ule msanii anainuka. Inawezekana pia.
Na nataka niifanye special hii madini.com kwa sababu mziki ni sehemu ya sisi.
Ndio.
Tunataka tuanze na DRC, tutaenda Kenya tutafanya nini, lakini sasa hivi tunaanza na DRC. Tutakuwa tunaziposti, watu wanaona vipaji, na natamani mpaka watoto wadogo, kwa sababu Kongo nimegundua talenti zenu zinaanzia umri mdogo sana. Hata clip ninazokutana nazo ni watoto wadogo, lakini anafanya kitu fulani hivi amazing.
Ndio.
Kwa hiyo bado jina hatujajipa jina hii platform yetu, bado tunalitafuta, yako majina mengi, lakini litatimilika na watu wataiona kupitia madini.com.
Ndio. Ndio, kuna wasanii ambao tunawafikiria watafaa fresh. Kuna msanii ambaye anafanya rap gospel anaitwa Elimu Safi.
Yeah. Okay.
Hatambuliki, lakini ni kati ya maidia ambazo ziko. Kuna dogo fulani anaitwa Dogo Brownie.
Brown namjua, nilishaongea naye.
Ameimba na huyu dogo, ushawahi sikia hiyo?
Nilishaongea naye Brown. Dogo Brown nilishaongea naye hapa.
Ushawahi ongea naye? Huyo ni mdogo wangu sana sana.
Okay.
Meneja wake ni my brother, my real bro.
Ah, yeah.
Wale ni madogo ambao idea zetu ni kuwapandisha zaidi ya pale walipo.
Okay.
Kama ni pesa tutaziweka, maana si pesa zimerudi, pesa zipo.
Yeah. Okay. Chini, okay. Hivi maisha baada ya M23 ulituambia yanaendelea vizuri. Maana yake hela imerudi. Jamaa wana control kila kitu.
Nini?
Yaani M23 ndio wana control kila kitu Goma sasa hivi.
Sema wapo fresh. Unaona kuna document fulani kwanza ambayo inaitwa CPG.
Okay.
Hiyo document ni document ambayo inakuruhusu kutembea nchi zote za East Africa kama passport dogo, ni kama inachukua nafasi ya passport.
Inatolewa na M23.
Government yetu ilikuwa ikiitoa lakini kwa bei kali. M23 wameiweka kwenye $5.
Wameishusha.
Wameishusha. Mimi kwanza sina hiyo document, lakini na hapa nina mpango wa kwenda inunua. Imekuwa $5.
Wana uhalali huo wa kutoa hizo document.
Wanakuwa nazo.
Na ukienda kwenye nchi nyingine zitapokea. Nchi nyingine zitapokea hiyo document kama imetoka kwa serikali ambayo sio halali.
Ndio mnapokea tu. Naruhusiwa kutembea nao Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, niko fresh.
Kwa hiyo hii inakupa picha gani kwamba tayari ndio serikali yenu sasa, ndio uhalisia wenu.
Mzee, unajua sisi niliwahi tena ongea hapa kwenye madini.com. Sisi tuna kile kitu ambacho tunahitaji tupewe kama wananchi. Sasa mimi sijali Grayson ndo rais, Mwafrika ndo rais fulani. Mimi ukiniletea ile amani yangu, wewe kuwa rais pale, mimi sijali.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo sasa hivi M23 wana uhalali mpaka wa kutengeneza document ambazo zinaweza zikatumika nje ya nchi. Kinshasa utakubalika, Kinshasa utapokelewa.
Kitu ambacho M23 hawajafanya ni kutufungulia zile benki tu.
Okay.
Hatujapata zile njia za kuchukua mfano mikopo kwenye serikali. Hizi serikali inapanaga mikopo, mabenki ziwe wazi. Tumesikia hata mpango, tumesikia government imetoa hayo na nchi ya Ufaransa kwamba airport itafunguliwa.
Okay.
Lakini ni kama nani M23 wanakataa airport haitafunguliwa, lakini ikiwa nao tena operation, ikiwa kwenye operation tutashukuru, maana inarahisisha nayo kwenye movement ya pesa, unaona.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa pesa zimekuwa
pesa mnaziendeshaje? Ni cash.
pesa zimekuwa kama zimepungua. Kwanza hapa juzi juzi tulikuwa na changamoto fulani, dola, bei ya dola ilishuka. Maana tulikuwa nabadilisha dola 10 kwa pesa za kikongomani elfu, kwa hiyo dola moja inakuwa 2800 za kikongomani.
Okay.
Ndio hivyo ilikuwaga mbele. Tukifika kwa dola moja inakuwa 3000 za kikongomani.
Kwa hiyo maana yake dola ilipanda.
Kisha hapa juzi dola ilishuka ikashuka, tukaanza badilisha dola moja kwa pesa za kikongomani 2000.
Maana yake pesa ya kikongomani ilipanda thamani.
Ikipanda thamani.
Okay.
Sasa ile kupandisha pesa za kikongomani za thamani imekuwa changamoto, imehombesha watu wengi wamechukia. Kwa nini? Mfano mtu ambaye amepewa dola fulani ajili ya kazi zake, anapoingia kwenye biashara unasikia mabadiliko imekuwa kwenye bei.
Na ni kwamba ni kweli kwamba uchumi wa Kongo umekuwa mpaka dola imeshuka au ni serikali imeamua kuishusha makusudi?
Unanielewa? Vitu ni serikali ndio iliamua, ni kama itakuwa kama mambo ya diplomasia hawakuelewana, maana saa hizi inakuwa kama Kongo wanaanza kuchukiana na Marekani, hao ndo wanaotusaliti, hawapendi maliza hivi vita, unaona?
Kwani
Mambo inatokea, wanasema na kutokana na hii tunashusha dola, kutokana na hii hatutaki tena dola. Tulikuwa tumefika kwenye level ambayo unatembea na dola unakosa kukupa change.
Hivi dola maanake nyie maisha yenu mlifikia mahali mnatumia dola ya Marekani kila siku.
Si unaona hapa Kongo Dola zinapatikana sana.
Kwa hiyo mnatumia dola ya Marekani kuliko mnavyotumia pesa yenu.
Ndiyo. Hapa tuna pesa za Kongo na dola tumezoea.
Hivyo Kongo ni nini? Ni faranga? Sio faranga.
Tunazitaje franc congolais in French.
Mnazitaje? Mnazitaje?
Franc congolais in French. Kwa hiyo zinaitwa pesa za Kikongomani.
Okay. So sio faranga kwa Kiswahili. Kiswahili chake ni nini?
Kiswahili chake ni makongomani, ndio hizi.
Imeandikwaje? Yaani jina lake linaitwaje?
Acha
Kwa hiyo okay, pesa yenu ya kwetu inaitwa shilingi, ya Kenya inaitwa shilingi. Nyinyi mnatumia, mnasema nini nini? Faranga 10, mnasema makongomani moja.
Makongomani. Makongomani. Sasa unaona sikia.
Okay.
Nchi yetu ni nchi ya Kifaransa. Nyinyi zile shilingi itakuwa kama ni lugha, kama ni Swahili sijui. Pesa zetu zinaitwa franc congolais.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa
Ngoja nichukue nani hapa niulize hivi pesa ya Kongo inaitwaje? Mbona kweli haina Kiswahili? Au ni mimi najuaga ni faranga, unajua eh?
haiko faranga, franc congolais.
Ngoja, pesa ya Kongo, pesa ya anyway, pesa ya Kongo inaitwaje?
Franc congolais.
Haya, hii inaitwa okay. Inanionyesha hapa, naongea na ChatGPT. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pesa yao inaitwa faranga ya Kongo. Ni faranga.
Tunaona
Nini inaitwa Congolese franc.
pale ukisikia wanasema
Kiswahili chake sasa ndio, Kiswahili chake ndio faranga ya Kongo.
Grayson pale wametafsiri tu ni kwamba wanatafuta Kiswahili chao
Eh. Kwa hiyo nyinyi mnaita makongomani moja.
franc congolais.
Kwa Kiswahili nyinyi mnahitaji mkitaka kuita mtaani.
Sasa sikia sasa ingine changamoto, tatizo itatuma ambayo itasababisha usinielewe. Sisi huku tunapoongea Kiswahili hatuongei Kiswahili ambacho naongea hapa. Kiswahili chetu kimechanganyiwa, kinachanganywa na Kifaransa.
Okay.
Kwa hiyo nikienda hata sokoni naweza nikaongea Kiswahili, lakini kwenye pesa naongea hii. So unaona hii ni 1000. Unaona? Nikienda sokoni nitasema mnipe kitu cha 1000 francs. Hapo ni Kiswahili.
Ah, okay. Oh, nimekuelewa.
Unaona?
Na make sense.
Nipatie kitu cha 1000 francs. Pale nimeweka 1000 francs ni Kifaransa. 1000.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo ilishuka dhidi ya dola. Wow. Eh bana, meneja Mwafrika, kazi tuliyobaki sasa hivi ni kuvitangaza hivyo vipaji. I hope utaanza kuvifanyia kazi, kumwangalia yupi atakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote kwa pamoja, na baada ya hapo tuanze kuwashoot zile nani, tuone talenti zao tuzipeleke duniani, alafu tuone nini kitatokea, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa platform.
Ndio. Mzee, sema ni washukuru sana na Watanzania, nina moyo wa upendo ajili yenu. Ile siku ambayo wezi walinitembelea, niliona upendo, nilipata call nyingi za Watanzania WhatsApp, braza, hatuna cha kukupa lakini tunakuombea kwa Mungu, inuka tena. Hiyo ilinijenga, maana sio wote ambao waliniita wakaniambia hata pole.
Yeah.
Kwa hiyo Grayson, ndoto ambayo nabaki nayo leo ni mimi kufika Tanzania, ndo ndoto.
Karibu.
Maana wacha nikwambie kitu leo, siongee sababu tuko live na nafikiri nilipofanya interview ya kwanza madini.com nilisema Tanzania ndo nchi yangu ya ndoto. Kama Waafrika wengine wanavyofikiria, wanavyokuwa na ndoto ya kwenda Ulaya, mimi nchi yangu ya ndoto ni Tanzania.
Wow. Wow. Ase, karibu sana. Kama hayo ambayo tulikuwa tunaambiana kwamba yatakwisha, yatakwisha, yamekwisha na unaona yanakwisha. Tumeshaambiana sana kwamba karibu Tanzania, na I hope siku moja tutaonana hapa Tanzania na utafika madini.com pia na East Africa Radio na TV.
Amina sana mzee, nashukuru.
Pamoja sana brother, Bwana guys, asante kwa kuifuatilia hii round up ya hii. Tukutane Jumamosi hii East Africa Radio saa 9 kamili alasiri hadi saa 10 jioni. Kwa DRC itakuwa ni saa 8, mpo nyuma saa 1, si ndio?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa saa za Afrika ya Kati ambao DRC wanazitumia pia itakuwa ni saa 8 mchana. Sisi Tanzania itakuwa ni saa jioni Jumamosi hii. Stay safe. Bye bye kwa sasa.